Naye bado mtu eh? Kiungo mkongo Kisinda mtu.
Ya, si mchezaji nani, ni mchezaji mzuri, kwani alikuwa mbaya unafikiri?
Alikuwa mtu pia.
Ndio wachezaji ambao ndio kuna yale alikuwa anasema.
Sasa kabla yale ya BERKANE kutokea, jana uwanja wa Mkapa napo kulikuwa na shughuli. Mayele ameingia kambani jana.
Mayele ameingia, kwa hiyo
Kambani mara mbili. Sasa
Kufunga
ana bao 10.
nisiseme mimi sasa.
Amefika kwa Lusajo wako
8 bwana, 10 hazijafika jemedari.
Na watu wanamtabiria kwamba Mayele
8 au 9?
8
8 sijui zikatoka kufunga pia kwenye bao 2.
na watu
ni 9, 9 labda
Hajafunga Mtibwa?
9.
Kafunga Mtibwa, ngoja kwanza.
9, lakini 10 haijafika.
Twende taratibu.
Kapewa ng'ombe. Kafunga Mtibwa, kapewa ng'ombe.
Kapewa ng'ombe.
Abdurazak Majidi alikuwa shuhuda wetu wakati wanamuhoji.
Wakati anakabidhiwa ng'ombe.
Yes, wakati wanamuhoji akasema nini ng'ombe?
Nishapewa gari.
V Club Vita, mimi nishapewa funguo wa gari mpya.
Nini ng'ombe?
Achana na ng'ombe.
Sasa imekuwaje sasa huko anapewa gari alafu kwa hakujapewa ng'ombe?
Alafu unajua lakini kuna watu kuna kitu wakijui. Unajua ng'ombe ukiwa Manungu kule, maana kule Tuliani unaungana mpaka na Handeni huko.
Ana thamani kubwa sana.
Ng'ombe kule thamani yake ni 400,000. Yaani kama mtu akikupa ng'ombe kama kakupa 400,000.
Lakini huku mjini ndio milioni ndio.
Ndio milioni. Lakini ukiwa Manungu ng'ombe mtu kakupa 400,000 tu.
Kama
Yaani umefunga goli ka enjoy kakupa 400,000.
Sasa si ndio unasema eti funguo wa gari na ng'ombe.
Lakini kuna PDG nafasi ya Kinshasa pale alitoa funguo.
Funguo ya gari.
Wakongo wana mbwembwe bwana.
Bwana, sasa kabla ya mechi ile ya kule la BERKANE, Mayele kama tunavyozungumza aliingia kambani kutokea pale Lupaso pale.
Naam. Kaingia kambani. Anaunguruma.
Hatari.
Kamaliza shughuli.
Kushinda kwa Young Africans sio story. Yaani Young Africans msimu huu tayari wameshajitengenezea na wao.
Bana, labda ingefungwa ndio ingekuwa story.
Ingefungwa ingekuwa ndio story kubwa.
Ndio ilikuwa story kubwa. Yes.
Mayele kama kawaida yake.
Vikaragosi tungeviona mitandaoni.
Vibweka.
Vibweka.
Vingekuwa vingi.
No, story bado zipo.
Yeah.
Story bado ipo.
Yeah, of course.
Kwa nini ipo?
Ipo lakini yani yani kwa kawaida.
Sasa hujaniuliza kwa nini
Kwa nini?
Kwa nini ipo?
ipo hadi? Kulikuwa kuna story before? Sio? Na hichi kinachoendelea sasa kinakuwa story kutokana na akili na zile story zilizo.
Mwendelezo wa ile story.
Zile story.
Na duru,
So the story is there.
Review ya mchezo. Yeah.
na niwakumbushe wasikilizaji, duru la pili ndio limeanza kwa Young Africa. Mechi ya kwanza jana, duru la pili.
Yeah, kabisa.
Ndio.
Mechi ya kwanza ba Young Africans unakumbuka alishinda kule Kaitaba bao 1-0.
Ndio.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukavizungumza kwenye mechi ya jana, of course tutazungumza hasa kuhusiana na upana wa kikosi cha Young Africans. No Faisal, no Dickson Job, no Kibwana, Shomari, Jesus Moloko, umeelewa?
Ndio.
Hao wapo, lakini Young Africans bado wamemanage kuweza kupata alama tatu muhimu sana. Tumii kwenye mchezo nafikiri naweza nikamlaumu kidogo mwalimu Francis kwa approach ambayo amekwenda nayo kwenye mchezo wa jana. Nafikiri aliufungua zaidi mchezo. Huwezi kwenda pound for pound na Young Africans alafu bado ukabaki salama. Tulishuhudia hapa mchezo ambao Young Africans alipata shida na mechi ikaisha kwa suluhu ya bila kufungana dhidi ya Mbeya City. Mwalimu Mathias Lule approach ambayo alichukua kuwaheshimu Young Africans, kuwapa zaidi mpira na wenyewe at least kubaki kwenye eneo lao. Lakini jana Kagera walichukua approach nyingine, walifungua mchezo na kwa quality ambayo wako nayo Young Africans, unaweza kuona hata hayo mabao matatu ambayo yameingia, unaweza kusema pengine yalikuwa ni mabao machache, pengine zingeweza kuwa 4, zingeweza kuwa 5. Na unaona qualities ya mtu kama Saido Godfather wa Bujumbura kwa sasa anacheza kwa tabasamu. Tabasamu ambalo yuko nalo usoni. Nakumbuka hakuanza msimu vizuri. Nafikiri yeye na kocha Nabi walikuwa na yes, walikuwa na hizo tofauti, lakini nafikiri wameelewana kwa sasa, wanaelea kwenye mawimbi yanayolingana.
Kidogo msuguano.
Unaweza kuona quality ya Sadio inavyoonekana. Kwenye michezo miwili amehusika kwenye mabao matano akitoa assist mbili, assist tatu na magoli mawili. Yupo kwenye quality ya hali ya juu sana. Lakini pia of course utazungumza quality ya Fiston Kalala Mayele.
Mayele.
Yes, ameendeleza quality ile, amefunga bao lake la 9, na kwa namna ambavyo Yanga wanaendelea na kutengeneza nafasi hivi, ni rahisi kumtabiria kwamba atakuwa top scorer wa NBC Premier League msimu huu. Yeah.
Na sio top scorer tu, vipi kwa uchezaji bora? Yaani unazungumzia top scorer peke yake, uchezaji bora bado pia tusubiri tuone.
Mchezaji bora sio lazima awe mfungaji bora.
Sio lazima.
Lakini inawezekana.
Yeah, of course inawezekana.
Yes, inawezekana pia. Kwa hiyo tusimnanii Mayele.
Kuna siku za mwanzo kabisa wakati tuna msimu unaanza, niliangalia mechi ya ngao ya jamii ya ufunguzi wa msimu kabisa. Nikawa naangalia Young Africans ilivyokuwa inacheza.